Dakika 90, wachezaji wa mpira wanasema matokeo ni ya aina tatu: kufungwa, kushinda, kusuluhu. Lakini dabi kwa mtani wenu mnazungumziaje? Zaidi ya mara tatu amekuwa akiwasumbua, misimu miwili nyuma, misimu mitatu nyuma, hatimaye na leo anaendeleza ubabe wake. Mnafikiri wapi kuna shida na mmeyapokeaje matokeo haya?
Tumeyapokea vibaya, tumeumia kwa sababu mara tatu mfululizo tumefungwa na hii ya nne. Kiukweli tumeumia kama mashabiki tunaotoka mbali tunakuja kusupport Simba Sports Club. Hiki kimetumiza sana, lakini kwa matakwa ya refari basi sisi tumekubali kwamba tumefungwa mara nne, tunashukuru. Tutafanyaje kwa matakwa yao? Basi Yanga wanaongoza, wametufunga mara nne mfululizo, lakini naomba viongozi wa Simba Sports Club hivi wajiangalie, wajitathmini, tatizo liko wapi? Kama kuna tatizo watuambie sisi mashabiki, sisi ndio tunatumia pesa zetu tunakuja uwanjani kuisapoti Simba. Kama kuna tatizo watuambie tatizo lipo wapi. Kama ni kamati ya ufundi watuambie, sisi tunaweza kugharamia wenyewe, tunaweza tukapambana tukaleta kamati ya ufundi mzuri na sisi tukashinda mechi hizi. Kwa nini kila siku sisi tufungwe mara nne mfululizo? Kusema ukweli, binafsi nimeumia sana, yaani nimeumia ndugu mtangazaji.
Shukrani.
Asante.
Na mshabiki wa Simba umeweza kumsikia tu, tupate hisia kwa shabiki wa Yanga na yeye azungumzie. Mmeendeleza ubabe wenu kwa mtani wenu kwa zaidi ya mara nne, mmekuwa mkimsumbua. Mnafikiri wapi mmekuwa bora sana, sehemu gani mmekuwa mkimsumbua sana mtani wenu? Tuanze na majina yako.
Kwa jina naitwa Musa Mohamed Athmani. Kwanza namshukuru Mungu, mchezo wa leo tumepambana vizuri mpaka tukaamua kupata matokeo. Pia namshukuru kwanza, nafurahi kwanza kocha wangu alivyoamua kufanya sabu ya Mzize, naamini wamekuja kuleta presi kubwa pale, wamekuja kufanya presi kubwa pale, wamekuja kutusaidia tukapata matokeo. Nashukuru.
Shukrani.
Naam.
Naam, umeweza pia kumsikia shabiki wa Yanga huyo. Mashabiki wako wengi, njoo tuzungumze, njoo tuzungumze. Yes. Mambo vipi? Matokeo mmeyapokeaje siku ya leo?
Kwa majina kwanza naitwa Ramadhani Abdallah maarufu kama Manucho, natokea Mbezi Msakuzi. Football japokuwa inapoteza radha ya dabi, ile uhalisia wa dabi unapotea kadri siku zinavyozidi kwenda. All in all, mechi ya nne tunapoteza, na unaweza ukasikia hisia za mashabiki tofauti tofauti, hususan mashabiki wa timu yangu, kwa maana mashabiki wa Simba tunalalamika kuhusu mwamuzi. Inawezekana ni kweli mtazamo, kila mmoja ana mtazamo wake, lakini sisi as a football tuliamini kwamba kwa aina ya timu yetu tulivyoiandaa tuje kupata matokeo. Binafsi naamini tumefungwa, tumezidiwa. Tutasema kuhusu mwamuzi, tutazungumza vitu vingi kuhusu mwamuzi, lakini bado mimi sitaki kuamini kuhusu mwamuzi. Kwa sababu gani? Kwenye mpira huwezi kuscore goal kama haufiki golini, yaani hakuna kitu kama hicho. Ukijaribu kuangalia leo, hakuna attempt yoyote ambayo sisi tumetengeneza. Hatujacheza katika mfumo au katika ile ambayo sisi tunaamini. Huwezi kutegemea leo Leonel Ateba akupe pointi tatu kama mipira yote tunacheza tukiwa tupo kwetu. Ukijaribu kuangalia Dar es Salaam Yanga Africa, bravo. Binafsi nime appreciate Yanga Africa, bravo. Huu mpira na mimi naamini katika mpira. Kama wenzangu wataniamini ama watanichukulia kwamba nazungumza tofauti, it's okay, lakini mimi huwa napenda kuzungumza football. Yanga Africa, bravo. Sisi tunarudi tunajipanga. Wanachopaswa kujua viongozi wetu, kupoteza dabi ya nne haiturudishi nyuma. Tuko pamoja nao. Waangalie wapi wanakosea, sisi tuko nyuma yao. Siku zote sisi huwa tunaamini Simba Sports nguvu moja.
Shukrani.
Bravo.